Mwenyewe anakuwa sasa ni mwana ama mwenyekiti wa chama cha ODM katika kaunti ya Kakamega. Ila tuzungumze naye pengine atueleze ni dhamira ipi ya mkutano.
Kwanza kabisa nachukua fursa hii kuwakaribisha hapa. Tumekuwa na mkutano wa grassroots leaders kuanzia kwa wards na sub county hadi mainstream. Tumekuwa na leadership ya wanachama karibu 250 ambao tumekusanyika hapa, na madhumuni ya mkutano huu ilikuwa kwanza kujuliana hali na wanachama wangu, na pili kupatiana mwelekeo wetu kwa upande wa siasa. Na kama wana ODM wa Kakamega, jambo la kwanza ambalo ningependa kuambia wanahabari ni ya kwamba sisi kama wanachama wa ODM Kakamega tuko imara nyuma ya party leader wetu ambaye ni Raila Amolo Odinga na deputy party leader wetu ambaye ni Wycliffe Ambetsa Oparanya. Jambo la pili, pia sisi kama wana ODM wa Kakamega County tunaunga mkono ile bipartisan talks, mazungumzo ambayo inaendelea kule national ikiongozwa na Kimani Ichung'wah na Azimio leader wetu kwa hiyo mazungumzo ambaye ni Kalonzo Musyoka, na tunatarajia ya kwamba baada ya mazungumzo kutakuwa na zile resolution ambazo zitasaidia wananchi, na pia tunaunga mkono kubuniwa kwa ile official opposition leader ambayo pia imekuwa mapendekezo hapo. Na jambo lingine pia ambalo tumejadiliana leo ni kuhusisha wanachama wetu katika miradi ya maendeleo, na sisi kama wana ODM tunajua ya kwamba Kakamega ni ngome ya ODM. Tutaendelea kushirikiana kwa pamoja na viongozi wote ili kuleta maendeleo hapa. Na mwisho pia kama wana ODM tumeamua kwa kauli moja ya kwamba tutaendelea kushirikiana na serikali kuu kwa shughuli ya maendeleo peke yake, kwa sababu tunajua lazima tushirikiane na serikali kuu, lakini kwa upande wa siasa tuko thabiti nyuma ya Raila Amolo Odinga kama wana ODM. Na kwa sababu tumekuwa na mkutano na leadership yote hapa, ningependa kumkaribisha chairman wa Butere Sub-Branch ambaye ni Mheshimiwa George Mlama asome resolution ambayo tumekuwa nayo katika mkutano wa leo.
Naam, asante sana. Pengine mwenyekiti utasongea karibu tueleze jina lako na pengine.
Asante sana. Through our honorable able Governor Fernandes Barasa, these are the resolutions ambazo zimepitishwa na grassroots leadership ya ODM. Nitaisoma kwa lugha ya Kimombo kwa sababu imeandikwa kwa lugha ya Kimombo. The party leadership in Kakamega fully supports the ongoing partisan talks and recognizes the leadership of the party leader, Honorable Raila Amolo Odinga, and Deputy Party Leader Wycliffe Ambetsa Oparanya. We believe their guidance and vision will lead the party to greater success and unity. The governor is officially endorsed as the chairman of the Orange Democratic Party in Kakamega. This decision is based on his dedication to party's principles and his proven leadership abilities. A comprehensive grassroots party revamping strategy will be implemented to strengthen the party at the local level. This includes engaging with party members and supporters, conducting outreach programs, and organizing grassroots events to create awareness and mobilize support. The county leadership recognizes the need for physical offices in all branches of the party. These offices will be established, branded, and furnished appropriately to serve as centers for party activities, meetings, and coordination. In order to ensure smooth transition and effective functioning of the party, the county leadership will work closely with the National Election Board to temporarily fill any vacant positions in the party structure. This will ensure that there is no leadership vacuum and that the party's operation continue without interruption. It is essential to have clear and recognized points of contact for the party. Therefore, the contact persons for the party will be the recognized party officials. These officials will be acknowledged during functions attended by the county chairman, and their contact information will be made available To party members and the public for any party-related inquiries or communication. The county leadership emphasizes the importance of inclusivity and encourages active participation of all party members in decision-making process. Regular meetings and consultations will be held to gather input and feedback from party members to ensure that their voices are heard and their concerns addressed. The county leadership commits to promoting transparency and accountability within the party. Regular reports on party activities, financial matters, and progress towards achieving party goals will be shared with party members and stakeholders. The county leadership recognizes the significance of training and capacity building for party members. Workshops, seminars, and training programs will be organized to enhance the skills and knowledge of party members, empowering them to contribute effectively to the party growth and success. Lastly, the county leadership will actively collaborate with other party branches and stakeholders to strengthen the party's network and influence. This includes establishing partnership with like-minded organizations, engaging with community leaders, and participating in joint initiatives that align with the party's objectives. These are the resolutions from Honorable Party leadership from grassroots. Thank you so much. My names are George Francis Mulama, ODM Chairman, Butere Sub-Clan.
Ni maamuzi ama yale makubaliano kwa lugha